Nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na Mungu amenipa neema leo tujifunze kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari ya maisha. Haya mambo makuu matano na kushauri, hata kama wewe ni baba huruma au mama huruma, usimfanyie mpenzi wako, iwe ni ndani ya uchumba au ni kwenye ndoa, iwe ni ndani ya uchumba au ni kwenye ndoa. Kwa hiyo kuna baadhi usiyafanye kwenye uchumba, lakini kuna baadhi usiyafanye kwenye ndoa. Kitu cha kwanza ni zinaa kabla ya ndoa. Zinaa kabla ya ndoa ni mlango wa shetani wa kufungulia hatima mbaya kwenye maisha yako, kuharibu ndoa, kuibiwa nyota, kufungwa maisha, lakini pia na kuelekea pabaya. Wengi kwa sababu ya zinaa nyota zao zimeibiwa. Wengi kwa sababu ya zinaa wameingia kwenye mikataba na mashetani. Wengi kwa sababu ya zinaa wamebebeshwa mimba na kutelekezwa. Wengi kwa sababu ya zinaa leo wanatumiwa na roho chafu, majini mahaba yanawasumbua. Lakini kitu cha pili ni mapenzi kinyume na maumbile. Uwe ni ndani ya ndoa au ni kwenye uchumba, usije ukaruhusu wa ushetani. Mamilioni ya ndoa leo watu hawafai. Leo watu wanafanya vitu vya ovyo ndani ya ndoa zao. Unashangaa sasa mwanamke hatumiki kama ilivyo kawaida, amekubali na yeye kuachilia viungo vyake ambavyo havifai kutumiwa, na sasa wanaishi maisha ya giza. Unapofanya kitendo cha kishetani, roho chafu inafunguliwa ndani ya maisha yako. Majini mahaba na ushetani unaanza kuwika ndani ya maisha yako. Usije ukaruhusu. Ni bora hiyo ndoa uivunje, ni bora hayo mahusiano uyavunje kuliko kufanya mapenzi kinyume na maumbile ya kawaida. Lakini kitu cha tatu ni kumpa mtoto kabla ya ndoa. Wewe ni dada, upo kwenye uchumba, umejiachia, unatoa tu penzi, na sasa umeambiwa oh, nizalie, na wewe ukasema ndiyo mzee, au wewe mwenyewe umetaka mwenyewe. Jua utakuwa ni baba na mama wa mtoto huyo, na huyo mtoto mbele ya Mungu unatengeneza laana. Kwa nini? Ni kwa sababu huyo mtoto alikuwa hajapangwa. Ndio maana Ishmael baada ya kuzaliwa na Ibrahimu hakuweza kurithi kama Isaac. Lazima tujue, tuelewe, tufahamu, mtoto yeyote aliyezaliwa nje ya mahusiano, ni kweli atakuwa ni baraka, ni kweli baadaye Mungu atamridhia, lakini tunatengeneza hali ya hatari kwenye masuala ya malezi, hatari kwenye masuala ya usalama wa mtoto, hatari hata wewe kupunguza mvuto na soko kwenye ulimwengu wa uchumba. Usikubali hiyo biashara, ni ya kishetani na usiruhusu huo upumbavu. Lakini kitu cha nne ni kwenda kwa mganga au mchawi, kuchanja chale, kutumia dawa, muda mwingine kujipaka usoni, kujichanja usoni, kujichanja kwenye ulimi, au muda mwingine kumtengenezea dawa mchumba wako au mwanandoa wako ili akupende. Jua unatafuta kama kupendwa ndo utachukiwa zaidi. Kumbuka shetani kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Hakuna namna siku yoyote shetani ametengeneza mema. Wengi walikuwa na ndoa inakaribia kudondoka, lakini walipoenda kwa waganga ndoa zikavunjika na ugomvi ukazidi. Wengi walikuwa na uchumba wakaenda kwa waganga, kwa washirikina, leo mambo yao yameharibiwa. Wengine walikonektiwa na watu wasio sahihi, ukiachana tu na ndoa kuharibika, lakini pia na maisha yao ya uchumi na nyota zao zikaibiwa. Kwa hiyo kila connection ya kishetani unayoingia, jua umeshaingia kwenye mikataba ambayo utakuja kujuta kujitoa. Unahitaji neema ya Kristo na kutembea katika usafi. Lakini tano na mwisho, hakikisha usimfanyie kitu ambacho ni ndani ya ndoa unakifanya kwenye uchumba. Unapenda kuhonga, unapenda kusomesha mtu haujamuoa, unamfungulia biashara, unamfungulia kampuni, muda mwingine unammilikisha akaunti zako za fedha. Wengine imefikia hatua unamtandikia kitanda, unampikia chakula. Sasa umejiachia kama mke na wakati bado wewe ni mchumba. Dada, una shida gani? Kaka, una shida gani? Mbona umehonga sasa unaenda na kufilisika? Mbona sasa hivi umehangaika, moyo hadi unauma, presha juu juu? Rafiki yangu, haya nakufundisha, unaweza uone, oh, huyu vipi, mbona anagusa penyewe au Ananiongelea mimi, lakini ninachojaribu kuambia ni mamilioni ya watu nimewakochi, ni mamilioni ya watu nawaongoza, ni mamilioni ya watu, na hii kazi ninayoifanya ni miaka mingi sana nafanya. Kwa hiyo ukinisikiliza, ukajifunza, ukaelewa, ina maana utaweza kufanya mambo makubwa, utaweza kuwa nyota na utaweza kuvutia. Usiwe baba huruma na mama huruma, mwisho wa mwisho ukaja kulia na kusaga meno. Sasa Mungu akupe neema na hekima ya kujua mema na wabaya na kujitenga na kila uovu. Nami nakuombea Mungu akupe hekima ya kuweza kupambanua na kujitenga na uovu. Usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, vitabu. Mamilioni ya watu wamepata ndoa kirahisi, wamepata wachumba kirahisi, na wengi wanaishi maisha ya matokeo makubwa baada ya kuwafundisha, kuwaongoza, kuwaelekeza. Nina vitabu vingi, lakini pia unaweza kuja kwenye kanisa. Tupo Kimara Korogwe, tupo pale muda wote masaa 24 utaweza kufika. Lakini kwa njia ya simu pia utaweza kututafuta huko ndani na nje ya Tanzania, tutakuhudumia na kirahisi sana, utapata matokeo 100%. Nawapenda. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.